Niite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Heri K Media. Hii ni Heri K Media ambayo imezunguka hapa, tumekutana na wana wa True Lion, tunakwenda kupiga nao story. Wana mengi ya kuwajuza na ni mengi sana, na imani leo watayaweka mezani na nyewe mtayajua. Kwa hiyo tunaanza na salamu, mengine yanafuata. Blaza, mambo vipi?
Poa.
Amani.
Amani.
Unaitwa nani?
Anaitwa Sirwanja hapa Pango.
Iriwanja.
Yeah.
Aisee. Umejiunga na True Lion mwaka gani?
Ulikuwa mwaka wa 2021.
2021.
Yeah.
Aisee, amani sana. Blaza vipi?
Fresh.
Mambo anasemaje?
Ah, gado kabisa.
Naona umeua unyama mwingi sana.
Ah, zaidi.
Aisee. Unaitwa nani?
Just Melody.
Justin Melody. Sasa shut up sana. Blaza vipi?
Ah, fresh baza.
Amani.
Amani ni kwema?
Mambo yakoje lakini?
Ah, fresh.
Unyama mwingi yani.
Unyama kabisa.
Hivi umejiunga na True Lion mwaka gani?
2021.
Kwa wewe na Blaza hapa nyuma mwaka mmoja.
Yes.
Si nani CEO True Lion?
Mimi hapa.
Wewe ndo CEO.
Yeah.
Ya, ulianzia wapi kabla ya kuingia True Lion kwenye muziki?
Kabla kuingia True Lion kwenye mziki nilianzia Boys Nigga.
Boys Nigga.
Yes.
Ipi sababu ya kutoka Boys Nigga kujiunga na True Lion?
Yeah, Boys Nigga haikuwa na management. Yeah. Ndio maana nikawa nimepata management True Lion. Nikazama True Lion.
Nani aliyekuunga True Lion?
Aliyeniunga True Lion ni nimepita kwenye interview True Lion, nimepigiwa simu na fisi nifike True Lion, nani niende nikutane na True Music, nikapita interview, nikabahatika kuwa hapa.
Kwa umefaulu ndo kaingia.
Yes.
Naona wewe ndo ulikuwa mwanzilishi, maana umeshapewa na CEO tayari.
Kawaida.
I see.
Yeah.
Unyama mwingi sana. Sasa Blaza, wewe kwako ilikuwaje kwani kujiunga na True Lion?
Kivipi? Kujiunga na True Lion.
Yeah.
Again, alinipigia simu, mimi pia nilipigiwa simu na Dalton.
Yeah.
Nikaenda kule, ila mimi sikupita interview kabisa.
Yeah, yani ulipitishwa tu moja kwa moja.
Nilipitishwa moja kwa moja sababu kwanza nilikuwa nimeshapiga nao collab, kwa hiyo walikuwa wananiamini sana.
Walikuwa wanakujua.
Walikuwa wananijua.
Kawa ndo walikupa connection Dalton Beat.
Yes.
Sasa ni unyama mwingi.
Sawa.
Sasa Blaza, sijui kwako ilikuwaje na ukajiunga na True Lion?
Mimi baza, True Music walinifuataga nyumbani pale.
Yeah.
Maana walikuwa washasikia kazi zangu, nyimbo ninazopiga peke yangu, maana zamani nilikuwa naimba peke yangu.
Yeah.
Yes, walivyosikiaga kazi zangu ndo wakajaga maomu pale wakanichukua.
Yeah.
Nikaja nikawa naimba nao yani.
Kabisa.
Wakanichukua na nikaingizwa kwenye True Lion moja kwa moja. Yani na mimi sikupitaga interview yani.
Yes. Hivi True Lion wewe kama wewe unachukua nafasi gani?
True Lion mimi ni msanii tu wa kawaida yani.
Yeah. Yaani una cheo chochote unachokiendesha hapa?
Hamna.
Yaani msanii kawaida tu kama wasanii wengine. Ushe
Yani ambaye ana cheo ni CEO.
CEO tu.
Ndo ana cheo.
Okay. Say, hivi True Lion mpaka sasa mna nyimbo ngapi?
Ah, sasa hivi.
Yeah.
Sijui kama zaidi ya, yani tuseme ni zaidi ya 7.
Zaidi ya 7.
Yes.
Say, ni nyingi sana. Hizo collaboration ni ngapi?
Collaboration za nje au za hapa hapa tu?
Za hapa kwetu.
Za hapa kwetu tuseme ni 2 tu.
Ni mbili tu.
Yes.
Ambapo mmepiga na lebo gani na lebo gani na wasanii wapi?
Yaani kifupi tumepiga na Follow, tukapiga na Dalton na Rebo basi.
Ndio hizo hizo tu.
Yes.
Hiyo ni vizuri na twende kwanza, kuna audio imeibuka sasa hivi mtandaoni, mmepiga na STAMINA. Ilikuwaje kwaje mpaka mkafika kupiga na STAMINA?
Sasa unajua maunyama zaidi tena, kukutana watu kama hao yani ni maunyama tu zaidi.
Si. Nyama mwingi.
Yes.
Ya, ilikuwaje na connection mlipataje?
Sisi wenyewe ni watu wa connection. Kwa hiyo waambie hata wasanii wengine wakihitaji connection za kupiga na wasanii wa nje tufuate sisi, poa tu.
Na mlipomtaka yeye kupiga naye nyimbo aliwajibuje na mliaso namna gani au kuna kipi ambapo mlijifunza kutoka kwake?
Da, vipo vingi zaidi. Yeah. Maana ni vigumu sana kukutana wewe msanii kama msanii, sisi ambao tuko humu, kukutana na msanii mkubwa afu kaandaa naye kitu afu akakukubali zaidi. Yeah, sasa kwa hivyo tulipitia changamoto pia kukutana naye STAMINA.
Yeah.
Ya maana tulifikia tu kuandika verse, unaandika verse kabisa. Afu ukituma verse huku iende kukubalika, inakuwaga ni vigumu sana mpaka yani umtumie msanii verse afu akubali hiyo verse yako na uimbe naye. Waga ni vigumu sana. Tulituma verse mara ya kwanza akakancel. Yeah. Ikabidi Tujiandae mara ya pili. Kwa hii collaboration ishakuwa na muda. Yeah. Tulivyotuma mara ya pili,
Yeah.
afadhali akaielewa na akakubali kazi yetu.
Ndio mkawa mmeingia.
Tukawa tumeingia naye yani kama hiyo.
Changamoto zipi mkutana nazo njiani kabla ya kufika kwake?
Kwanza kufika tu kwake tu yeye mwenyewe ilikuwa ni issue. Maana wapo watu ambao wametufikisha pale. Sisi so eti kwamba sisi ni wasavaa kujua yupo sehemu gani, hapana. Au watu ndio tumekutana nao wakatufikisha kwake.
Kwa hiyo nyie mlienda na mkawa na company ya wengine watu ndio waliowafikisha kwake. Mkamkuta kabisa blaza yupo.
Tukamkuta yupo kabisa.
Mlipoingia studio na yeye mliona kipi cha utofauti sana?
Da. Kwanza kabla kuingia naye studio, kwanza yeye mwenyewe kwanza ilibidi kwanza asikilize kwanza sauti zetu live. Tukajaribu live pale. Yeah, ikawa kama ndio hivyo, yani akawa amekubali tuingie naye studio nini. Tukaenda kufanya kazi naye, yani tuseme changamoto zilikuwepo nyingi sana tu. Waambie hata wasanii wengine kabla kupiga na msanii mkubwa wajipange kwanza.
Ese kwako blaza, ulionaje changamoto ambayo ulikutana nayo kabla ya kukutana na Stamina, au ulikuwa kwenye mood gani ulipokutana na Stamina?
Muda ulikuwa ni wa kawaida tu. Ulikuwa muda wa kawaida sana.
Ulimuona blaza tu kama mtu wa kawaida yani?
Siwezi nikamwona wa kawaida. Yaani kwangu kwanza nilistuka. Yaani kabla mimi ya kuanza kuimba nilikuwa ni mshabiki wake. Alafu kwa leo naenda napiga naye ngoma, I say. Ni kitu ambacho kinafurahisha sana upande wangu.
Alikuelimisha kwa namna gani au kuna kipi alichokuongoza ili ufanye kwenye muziki?
Sijaona alichonielimisha ila nilichopata niliona ule jamani genius. Kwanza tuseme tie kuandika verse. Kuandika. Unaona bwana. Yeye anatuambia tu yani nyie andikeni tu verse hapo. Tukapiga verse pale tukaandika, alafu jamaa anaenda tu studio anapiga. Tena amepiga vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Naona hapo umepigiwa simu na mchumba se. Ongea kwanza na mchumba ndugu yangu. Ase blaza, kwako ilikuwaje?
Changamoto brother ni yani tulivyokuwa studio na Stamina, kwanza verse ya kwanza niloiandaa mimi nikaimba pale, alikataa, yani aliidharau akasema hamna, huwezi ukaimba verse kama hiyo, hebu andaa nyingine.
Yeah. Kwa unabadili yani.
Nikabadili nyingine na yenyewe akasema haijakaa kivile, ikabidi nibadilishe vitu fulani, nikaimba ndo akakubali sasa.
Yaani ukafanya kama mara mbili unapiga unakataliwa, unageuza unapiga nyingine.
Ndiyo ikabidi nigeuze pale, akasema hiyo hapo ndo imekaa.
Yeah.
Ikawa kama hivyo yani.
Hivi wewe uliona kipi cha utofauti pale kabla yeye kukutana naye?
Yani kitu cha tofauti nilivyoona, yani alipanda kwenye mic pale akaimba ni mara moja tu chapu na haraka akamaliza yani, yani wala hakusita yani.
Ni mara moja tu kuingia akapiga akamaliza, nyinyi mkabaki mna.
Ndio tukabaki tuna dua wote tukashangaa pale, maana sio kama huko tu kambini nini unakuta msanii anashindwa pale studio hata mara mbili mara tatu, ila alipiga tu chapu na haraka akamaliza yani.
Wewe kipi ulichoona alichokifanya yeye cha maana mpaka kufika kupiga tu moja na akatoka? Wewe uliona ni utofauti upi?
Yani utofauti niliona ni mwingi sana. Utofauti ndio maana nimesema ni tofauti na huku kwetu huku. Maana nishashuhudiaga kazi hata za wengine studio, unakuta msanii anashindwa mara kwanza, anashindwa mara tatu, ndo anakuja anaimba sa hadi verse inakaa vizuri.
Wewe uliona wapi ambapo unastahili na wewe ujifunze ili na wewe kama yeye sasa?
Kikubwa baza hapo ni mazoezi. Maana nikiendelea na mazoezi hakuna kitakachoshindikana. Ndio.
Kweli, maana zoezi ndio linampa mtu ya kama hivi yani, linamuinua mtu na linampa mtu uwepo mzuri sana, na kuwa mazoezi ndio anamweka mtu kwa fiti kama hivi.
Ndo kama hivyo.
Aisee, unyama mwingi sana.
Unyama.
Naona hapo ulipofika ukamuona blaza ukasema aisee, amani sana.
Amani.
Nikienda huku nyumbani naenda kuwapiga watu biti sana, au sio?
Yani nilishtuka sana, selfie kama zote, nikaombaomba selfie pale, tukapigwa picha kama zote yani.
Mbona mimi sijaona mtandaoni una posti sasa?
Sijaposti tu baza, ila zipo kwenye simu, sema sijaja na simu hapa yani.
Se video yake turajie lini sasa?
Video suni tu, yani subirieni tu.
Kwenye video tutaona yapi mambo ya kigeni sana au kutoka maunyama mengi sana?
Maonyama atakuwa ni mengi tu. Ndio.
Kwa video tunashutia hapa au wapi?
Sisi tu tukashutia video maeneo haya.
Tunaipigia wapi ndugu yangu?
Video tunaingia huko kwenye jezi.
Namfuata tena DZM.
Yes.
I say.
Management iko fiti.
Zaidi.
Hivi mligharimu shilingi ngapi hadi kupiga naye?
Da. Yaani siwezi ni, yani tuseme labda naweza nikasema hapa mnaweza mkacheka zaidi. Maana video nani audio yenyewe imegharimu hela nyingi sana.
Ukweli unaongeleka. Wewe ukicheka na mtu ameongea ukweli au ni ya kwako?
Tuachane na tu mute tu.
Mute.
Yes.
Lakini tungependa tujue, si unajua kuna wengine wakwambia mimi miwani tu na gharimu 50,000, kwa hiyo tusemeje na yeye?
Msiwaambia zaidi.
Basi tungependa tujue, si unajua nini? Mashabiki zenu waseme kwenye lebo yetu kuna kitu kimetikisika pale, tufanye nguvu na turudishe ile iliyotoka.
Sasa mtihani ambao tumewapa tu ni wao kufikiria, je, wametumia shingapi kupiga collab na msanii mkubwa kama huyo.
Yeah, kama collaboration tu wenyewe wawaze kwa akili yao, kwa fikra zao, wajue hawa wamegharimu shilingi ngapi.
Hicho tu. Yes.
Sasa hivi muziki wa hapa kwetu Camp unauchukuliaje na unauonaje wewe?
Upo fresh, umekaa, lakini ningetaka tu kuambia wasanii wengine kwamba watu tubadilike.
Badilike.
Yeah, tusiwe na mfumo mmoja. Maana kwa sababu fulani amefanya hichi, acha na mimi nifanye hichi, hapana. Fanya hichi ujue kwamba hichi kitakufikisha sehemu fulani.
Kwa unaomba wabadilike.
Yes.
Waachane na nini sasa?
Yaani mziki kama mziki hauombi mtu usimamie melody moja, hapana. Sasa wasanii ukija kucheki humu mziki wa huyu hapa unafanana na huyu hapa, sasa hiyo inakuwa sio poa.
Kwa wabadili miondoko.
Yes.
Alafu ni vizuri, lakini ingebidi hata na wewe uwaoneshe kwanza njia, mimi nimeanza na hichi na nyinyi mfuate.
Yeah, na ndio maana mimi sitokuficha, mimi nimepiga na STAMINA wala sijafikiria kuwa naweza nikafanya kitu kama hicho. Lakini nahisi hicho ni kitu cha tofauti, na bado hata hiyo ENOCK BELLA nayo itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Kuna nyingine mmetuandalia tena na ENOCK BELLA
Yes. Nahisi ukisearch katika channel yetu ya YouTube utaikuta pale, tayari wameshaiweka pale tariki 31, 30 inafunguka ya mwezi huu
ya mwezi huu. Kwa ngoma tayari na audio tayari.
tayari.
Aisee mwamba, mbona mna mambo mengi ya kushtukiza hivyo? Naona mmejipanga kweli na mawe yani.
Si tupo vizuri, tupo vizuri, japokuwa sio vizuri zaidi, lakini tupo vizuri.
ENOCK BELLA yeye aliwachukuliaje mlipokwenda kukutana naye?
Yaani sio feature, haituchukulia watu wa kawaida tu, lakini sisi tumemchukulia mtu mkubwa zaidi. Yeah, lakini tuseme kazi hii ni nzuri, itakuwa nzuri na tuvumilie tu, tuangalie hiyo kazi itaendaje kama hivyo tu.
ENOCK BELLA si ni mtu mkubwa sana. Wewe uliona utofauti wake upi na kati ya ENOCK BELLA na STAMINA?
Unajua mtu anapoitwa mkubwa ina maana ni mkubwa tu.
Yeah.
Yeah. Sasa mimi hapo siwezi nikasema tu kwamba huyu hapa ndio yuko hivi na huyu ndio yuko hivi, hapana. Kwanza siwezi nikawalinganisha wao wawili, maana STAMINA ni rapper, ENOCK BELLA yeah, ndo kama hivyo.
Yeah, unajua kuna utofauti siku zote, utofauti uko si. Huyu ni rapper na huyu ni wa R&B sijui wa nini. Utofauti upo kwa sababu ulipopata connection na huyu na ulipopata connection na huyu kunakuwa kuna utofauti unapitikana pale.
Yaani hapo mimi kitu ambacho ningekwambia tu ni kwamba hauwezi ukalinganisha rapper na mwana R&B, hapana.
Yeah, okay.
Yeah. Kwa hiyo utofauti ambao uliopo nao huyo na huyo hapa, labda ningesema eti utofauti, ungeniuliza eti utofauti wa Sirwanja na STAMINA, hapo ningekuelewa zaidi.
Okay.
So je, niambie tu utofauti wa STAMINA na ENOCK BELLA, hapana, ni kitu yani vitu vile tofauti.
Eti.
Yes.
Okay, hivi wewe changamoto ni ipi ambayo ushakutana nayo kwenye muziki? Tuachane na masuala ya STAMINA.
Changamoto ambazo nishagawahi kupitia kwenye mziki ni nyingi sana tu.
Yeah.
Yeah, ni nyingi sana. Labda hamnaga changamoto ambayo naikumbukaga mimi tofauti na kile ambacho nataka niingie studio mimi. Nachanga hela afu ndo naingia studio.
Yeah.
Changamoto kama hizo ndo ambazo nimezipitia mimi.
Yaani unaweka kwanza hela yako tena ndio mnachanganya kwanza ili muende studio.
Yes.
Lakini si ni kujituma, unajua kila kazi unaanza kwanza mwenyewe afu ndo unapata support.
Yes, hizo kama hizo hivyo ndo changamoto ambazo nimeziona zaidi.
Yes.
Yeah.
Hivi una mke?
Mimi sina mke.
Una mchumba?
Nina mchumba.
Hivi mchumba wako achukia kikuona unaingia location afu unakuwa unawashika shika ma video vixen sana?
Kawaida tu mchumba mwenyewe anaelewa kwamba huyu hapa ni star. Yeah. Ina maana hawezi akaweka tabifu kivile.
Yaani anaona ni unyama tu, anaona kawaida.
Yes.
Okay, basi. Okay, sijui ndugu yangu tumekutenga sana kwa muda mrefu, naona umeshamaliza kuongea na wife. Hivi una mke?
Hapana.
Una mchumba?
Naye
Unaye kabisa?
Tena wengi.
Wengi sana.
Hapana, na mmoja tu.
Ushatushtua roho si moja.
Hapana.
Hivi mchumba wako akiona anasema, kumbe ana wengi.
Hapana, ni mmoja tu.
Eti hivi changamoto ipi ushakutana nayo kwenye muziki tokea ulipoanzia muziki na mpaka sasa ulipofikia?
Yeah. Changamoto ni nyingi.
Yeah, moja ya changamoto ambayo ushakutana nazo.
Yaani changamoto, yani unakuta napita mtaani mara natukanwa. Unaona bana, hiyo ni changamoto namba moja. Alafu changamoto kama alivyosema brother hapo ya kuchanga changa hela nini. Na pia ilikuwa ni changamoto sana.
Hivi mtu akikuongelea mtaani, ambaye blaza ule kisa amekuwa msanii sasa hivi anavimba, anajiona brand kubwa sana, unamchukuliaje mtu kama huyo?
Namwambia naye akitaka naye aimbe.
Naye imbe ile aje avimbe kama wewe.
Yeah, naye akitaka tu apige ngoma nawe kama mimi.
Kona unavimbaga kweli?
Sana.
Si.
Sana.
Hadi mademu wanakufa kabisa.
Kawaida hiyo.
Fresh sana ndugu yangu, sijui kwako inakaaje.
Kwangu brother, kuhusu changamoto, yani changamoto tunazozipata ni nyingi sana. Nakumbuka kuna siku tuliwahi kwenda studio tukapigwa na mvua kabisa njiani.
Yeah.
Yes. Yani changamoto yani huwa ni nyingi sana, yani watu wanapata changamoto nyingi, unakuta unapita sehemu watu wanakusema sema sana, sijui cheki wale nini hiyo ni so hakuna wasanii pale sijui nini, tunachekwa sana yani kwenye muziki wetu sio kila mtu ambaye anatupendaga yani. Unakuta kuna baadhi ya watu ambao wanakupenda na wengine wanakuchukia. Yani unapita sehemu maneno maneno yanakuwa mengi sana.
Okay. Hivi ni mtu gani umpendi? Watu wa namna gani huwapendi?
Watu nisiowapenda ni wale wanaonisemea mabaya yani.
Yaani wanafiki.
Wanafiki. Sipendi wanafiki yani.
Kwa watu wanafiki unawaambiaje sasa?
Watu wanafiki nitawaambia waache unafiki. Ndiyo.
Wafanye kipi ambacho unaona wewe ni cha muhimu wenyewe wafanye?
Wenyewe bora wanatafuta kazi tu, wanabaki wanakaa wanafanya kazi kuliko kukaa wanamuongelea mtu mwingine. Hapana, sio vizuri.
Ya, kuna kitu kimeibuka hivi suni. Watu wanakiongelea sana na lakini tunaona si vibaya na sisi tumekutana nanyi na nyie na imani mtatufunulia hapa. Tunasikia kama True Lion imeachia kule True Music, yani hamna tena umoja. Sijui hilo jambo limekaje.
Umelipataje kwanza hiyo?
Watu wanaliongea.
Kifupi ni kwamba sio kwamba sisi tumejitoa, hamna. Ya, najua au hatuwezi tukadharau mkubwa wetu wa kazi, hapana. Ya, lakini ukimheshimu mtu sana na asipokuelewa au akikuchukulia mtu badi, ishi kwanza vile anavyotaka yeye. Ina maana kwamba sio kwamba tumejitoa, hapana.
Yeah.
Sisi wametutoa.
Kwa wenyewe ndio wameweka pembeni kidogo, kwa sasa hivi hampo tena.
Kwa kifupi hatupo nao tena. Yes.
Kwa True Music ni kama yenyewe na True Lion ni yenyewe. Kila mtu anajibeba mwenyewe.
Yaani kifupi sasa hivi True Lion baada ya kufukuzwa wakawa wamefukuza na True Star pia.
Yeah.
Yaani tumetoka True Lion pamoja na True Star. Hivyo ningeomba tu mashabiki wazidi kutufuatilia zaidi, sisi tunaitwa True Family.
True Family.
Yeah. Bana Ponga tumeachana, tumeitwa True Family.
Kwa mnaitoa bana ponga tayari mmeshaondoa inakuwa True Family.
Yes. Yes.
I see. Na hii picha hivi ilikuwa sababu yenyewe kutoka kule.
Sababu haiwezi kajulikana zaidi, lakini mnaweza mkauliza wenyewe sababu, ndio anaweza kujua sababu.
Sababu wanaweza wakaijua wenyewe, sio nyinyi.
Yes.
Kwa nyinyi tu mlikubali kwa sababu walisema nyinyi nendeni bila kujua sababu tu mkawa mme appreciate.
Ina maana kwamba Waswahili walikuambia kwamba akufukuzaye kwambii toka, bali kwa matendo tu
Yeah.
unaelewa. Kwa sisi hatuwezi tukasema kwamba sisi tumejitoa kwao, hapana. Wao ndio wametutoa sisi.
Yeah.
Yeah. Ndio kama hivyo.
Kwa mpaka sasa mnashiriki ya kwenu nyinyi kama nyinyi na yale ya kwao kama sasa ikatokea collab mnataka wanaomba collab na nyie, sijui inakaaje, mtakuwa mnakubali au?
Kusema kweli collab kweli, collab kama collab hatuwezi kukataa kufanya collab. Tunafanya tu collab kawaida.
Sasa ni kazi.
Yeah, ni kazi.
Kwa ikija kama kazi mnafanya.
Yes.
Kwa lakini hivi mkikutana mtaani mnasalimiana tu kawaida.
Tunasalimiana kawaida tu, mimi nampa salamu yote yule, yani akijisikia kunijibu poa, asipojisikia amani tu kwangu.
Kwa hivi Blaza, ulichukuliaje jambo kama hilo la wenyewe kutengana na True Music?
Baza, yani mimi nimeona tu ni kawaida, maana ni kitu ambacho wameamua wenyewe. Kasema basi poa, haina noma, kama ndo ameamua hivyo tutajibeba. Ndio.
Beba nyewe kama nyewe.
Yes.
Uwezo si mnao labda.
Uwezo tunao.
Yeah.
Hadi waamue kututenga hivi, kuna wenyewe wanajua kama tukibaki wenyewe tutapiga tu.
Wewe kujua sababu sasa.
Hamna. Labda sababu waulize wenyewe.
Una ulireact tu kuona kimetokea kitu ghafla.
Nilipigiwa simu nini wakaniambia kwanza, wani walipiga simu kwa kila mmoja hapa, wakaweka kikao. Kwenye kikao ndo wakawa wameongea hicho kitu. Ndio.
Okay, sijui kwako brother ulichukuliaje jambo kama hilo ambalo lilitokea, na wewe ndo kama ulivyosema uliungwa na Dalton Bridge. Ulivyoambiwa kitu kama hicho ulichukuliaje na ulireact kwa namna gani?
Yani kwanza jambo hilo yani kwanza linauma yani.
Yeah.
Ya linauma. Ila itabidi tuzoee, maana kwanza sisi wenyewe hatushindwi.
Unaweza kwanza.
Ya tunaweza. Ila tutaomba tu mashabiki zetu watunge mkono.
Yeah.
Ya watunge mkono tu.
Kwa hilo jambo lipite tu, wenyewe wa support tu. Ndio kitu cha maana unachokiomba kwao.
Ya.
Ese, ni vizuri sana hivi ndugu yangu, faida zipi ushazipata kwenye kazi ya muziki?
Faida zipo nyingi tu na bado nazidi kuzipata.
Moja wapo.
Yeah.
Hivi ushajenga nyumba, kununua gari, pikipiki, nini?
Faida sio kwamba hadi ununue nyumba, gari, pikipiki nini, hapana.
Bali
Lakini kile kidogo unachokipata ukiwa unarizia, basi maana si ukufikiria kuwa naweza nikakipata, lakini nimeweza kukipata. Yes.
ushavuna mara mademu.
Kawaida tu.
Eti.
Kawaida kabisa.
Jamani sana. Sijui kwako Blaze inakuwaje vitu ambavyo ushaipata kwenye kazi ya muziki mpaka sasa unajivunia kuwa kufanya kazi ya muziki.
Yani ni vingi tu. Kama unaona navaa mtaani na vimba nini, ni kazi yangu ya muziki.
Kwa kazi ya muziki ndio inasababisha mpaka sasa unavimba.
Yes. Ndio hivyo yani.
Sasa nasikia kuna fununu iliibuka kwa upande wako kuwa Follower kasha ya haribu nyumbani, sijui inakaaje hilo.
Yaani ukisema hivyo nitakuwa kwanza sikuelewi kuiharibuje yani. Hebu nifungukie vizuri yani hapo.
Ana date na sister.
Hamna. Ila alikuwa ameshamchukua yani familia nini. Wakazingua wakaweka fujo, ikabidi wamrudishe nyumbani.
Sababu ilikuwa ni nini hadi wamrudishe?
Siwezi nikajua maana familia kama familia wenyewe yani walikataa yeye kuolewa na ile familia ya kina Folo, ndo wakawambia wamrudishe.
Au waliona sabuni usanii, unajua wasanii wana mambo mengi sana, kuna mtoto wetu aweze akakaa pale, bora akae zake tu nyumbani.
Yani sijui.
Wewe si mkubwa pale.
Labda pengine ndo hivyo.
Wewe si mkubwa, wewe si blaza pale, na unajua wewe una neno pale kwenye familia.
Mimi nina neno kwenye familia. Ndio, ila kwenye hayo matatizo yalopitika nyumbani familia wakunishirikisha, yani mimi eti njoo tufanye hivi na hivi, walienda wenyewe wakayaongea wenyewe, ndio.
Na wewe ulichukuliaje jambo kama hilo, rafiki yako tena ndugu yako wa kazi kufanya kitu kama hicho kwenu?
Yani kwanza yani hicho kitu kiliniumiza moyo, maana mimi kama mimi na, yani mimi kama mimi hicho kitu kiliniumiza, maana ninavyoheshimika kwao pale, yani madada zake wenyewe wananichukulia mimi, wananitaga kaka, yani huwa anachukuliwa pale kama kaka, na yani hata nyumbani penyewe yeye anafikaga pale, alivyokuwa anafika nyumbani naye alikuwa anachukuliwa kama kaka. Yani kwanza nilivyosikia, yani ilivyotokea hilo jambo mimi mwenyewe sikupenda.
Alafu yeye anakuja kama rafiki, kumbe ana kingine anachokilenga pale.
Anakuja kama rafiki, kumbe ana yake. Kwa hiyo ndo hivyo yani vitu kama hivyo. Hicho kitu kiliniumiza sana.
Kwa mtu kama huyu unamshauri nini?
Aache tabia kama hizo, anafika nyumbani anajifanya kama kaka nini, kumbe ana yake anafanya. Yani kama kuna mtu ambaye anafanya hivyo, ningemshauria aache kabisa. Ndiyo.
Okay basi. Na kama hivyo ulivyosema ndugu yangu. Ya, tungependa kwanza mtujuze kitu kidogo. True Stars sasa hivi inamilikiwa na nyinyi au yupo kule au na wenyewe siku hizi ile wanafanya vya kwao kivyao vyao yani?
Yeah, True Stars kwa sasa ni Be a True Lion.
Kwa no B yenu sasa hivi.
Yes.
Na mtu akitaka kuipata True Stars kufanya nayo collab nini, anaweza akapitia kwenu au anawafuata wenyewe?
Ya ukitaka kufanya collab na True Stars unaweza ukafika kwa Magomanoti, au ukitaka kufanya collab na True Lion pia fika kwa Magomanoti.
Basi leo hatujamkuta Magomanoti, ameelekea wapi?
Magomanoti sema bado upo busy na mambo fulani. Unajua tena kazi kubwa ambayo tunaiandaa sasa, kuonekana kwake hivyo inatakiwa iwe issue kwanza kidogo.
Asi, tungependa mashabiki zetu na mashabiki zenu wa enjoy kile ambacho nyie mlichokifanya na STAMINA. Labda kila mtu angetupa verse ambayo ulipiga mle kuna nyimbo nyie na STAMINA. Tuanze na Blaza.
Ebane dandi unachofanya no, unanconfuse, unanchanganya ubongo. Kama yupo unaingiza diko, yani simple simple tu. Mtani vituko nafanya sio, yani upo upo tu. Umekuwa kama kipepeo kipepeo, dadi mbona unayumba yumba, kipepeo kipepeo. Vitu kama hivyo yani.
Blaza hapo I
Unyama mwingi hapo.
Yeah.
Sorry daddy, mimi nataka tonge, ila samahani, japo kwako sina cheo. Sema kweli daddy, unaoyafanya wana watujapenda, unayumbisha miradi, mama kwa mawazo anakonda, kuongea yanibidi usintoe mudi kisao madanga, kila siku nenda rudi, washindwa lipa kodi, wajisahau umepanga. Ndo kama hivyo yani.
I say unyama mwingi Blaza, tumalizie kwa verse yako uliyoipiga pale.
Nikikucheck baba, nabaki machokodo nyumbani, ala matumizi kwa mwezi tu ya tarobo, nathamini michepuko na mkeo yupo, wanaona tuona pengine kama makopo. Ulivyokuwa ulitokea kumuoa mama, kimekukuta nini michepuko kutizama? Ama ndio talaka umempea mama? Sema maana naona unanichanganya. Nyumbani au tulii kutwa nzima tu mifyato cha mambo ya kutalii, umeshakuwa baba watoto, unashindwa kulipa kodi kisa wanawake yamenikaba koo, acha ukweli niseme.
I say unyama mwingi sana I say. Kitu mnachokisikia hapo ndo kitu alichofanya na STAMINA. Hizo ni verse tu, kila mmoja wapo ile verse ambayo walipiga kwenye ile nyimbo ndo hiyo ambayo wamekupigia kwa siku ya leo kama kapela hapo. Tunakwenda kumaliza, tumefikia mwisho wa interview yetu na tunawapa mic kila mtu aongee lile jambo ambalo liko rohoni kwa mashabiki zake ambalo anaweza akawaambia kama vile usia fulani. Blaza, tunaanza nawe.
Mimi niseme neno moja tu, mashabiki zetu waendelee kutufuatilia, yani tuzidi kuungana mkono nini, tunasapotiana kwa mambo fulani, yani wasahau kutufuatilia, kusubscribe, kulike na kucomment, yani vitu kama hivyo.
Kiamia kwako Blaza, neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki zetu.
Ya neno la kuambia mashabiki, nataka niwaambie kwamba hivi soon collab ipo ya True Lion featuring ENOCK BELLA. Hicho ningeomba zaidi sana support ya na like na kucomment channel yetu ya True Lion.
Okay Blaza hapo.
Mimi sina mengi yani, kama alivyosema mabro hapo. Ya, kwa kila jambo taimana tutawaangusha. Ya, tutaendelea kutoa tu vitu vizuri kama hapo awali. Hatuwezi tukawaangusha kabisa Hidaya.
Okay, naam, ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Heri K Media. Kwa wale mafans zetu ambao wanatufuatilia mpaka sasa na wale ambao bado wanazidi kuona video zetu lakini hawajasubscribe, ni muda wenu sasa kusubscribe channel, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu zinazotoka kila leo. Na nyuma kamera yupo IS. Asante.